Mimi ndio mzazi wa kiume wa Brian Mwenda Njagi, lawyer, wakili. Ameanza masomo katika Kajiunduthi Primary School, akaenda mpaka class 4. Class 5 nikampeleka Muraga wa boarding school primary, akaenda Kiliani Boys, kisha akaenda akafanya diploma Nairobi ya criminal law, ndio ilimwezesha kuingia university, ndio akaingia Strathmore 2017, akagraduate 2020. 2021 ndio akaanza safari ya Kenya School of Law. Hiyo nayo akamaliza mwaka wa 2022 December. Hiyo ndio alikuwa amekuwa debated 2022. Halafu akaanza maneno ya kwenda kotini mwezi wa Januari, na alianza safari yake ya kwanza ya kufanya maneno ya kotini kwa jamaa mmoja hapa mwenye ambaye ni family member. Alikuwa ameapply, alikuwa anataka kumtoa kotini, akafanya application ya bail, ya appeal, lakini kwa bahati mbaya wale mahali alituma hawakurudisha. Kwa hivyo hiyo kesi haikusikizwa. Kwa hivyo akaendelea kufanya sasa ya Nairobi, akaendelea na Nairobi mpaka kufikia saa hii. Juzi ndio nimesikia akaniambia kuna maneno imetokea inaendelea kwa social media, kwa media, ati yeye hajasoma. Sasa akaniambia wacha tungojee ndio kama ni maneno ya kotini watatatua kwa kotini. Kufikia hapo sasa ndio mambo sasa inaendelea namna. Mimi namtambua juu si nimekueleza amefanya graduation 2020 ya degree. Hiyo ni ya kwanza. Akaenda KSL naye akamaliza 2022 December. Akawa admitted. Nirudie. Akawa admitted sasa ndio akaanza kutetea watu kotini. Na mpaka wa sasa amefanya makesi 26 na yote ameshinda. Kwa hivyo mimi sina budi kusema hajasoma. Nitasema amesoma juu inaonekana hata kwa video akitetea watu kotini na kushinda makesi. Kwa hivyo hiyo ni thibitisho kwamba yeye amesoma. Hata mimi saa hii nina uhakika yeye ni mtu amesoma na amehitimu. Kwa hivyo sina tashwishi na kijana wangu. Sasa ya kwanza sikushtuka, kwa maana yeye mwenyewe kwanza ndiye mtu wa kunijulisha kwamba kuna maneno yametokea. Kwa hivyo ameniprepare, Na akaniambia hiyo maneno si ya ukweli, ni ya uongo. Unaona? Sasa zile social media imeanza kuleta maneno kwa TV, nimeona sasa maneno hiyo itatatuliwa na koti ndio itatatua. Juu sasa mimi sina uwezo mwingine. Naomba haki itendeke, mwenye kuwa si akiwa hajahitimu sasa uamuzi koti ndio itafanya. Mimi hapo siwezi kuongea. Lakini naomba tu hiyo koti imfavor, akuwe favored by the court because he has been to school na amehitimu, na nina hakika amehitimu. Lakini maneno ya koti mimi siwezi kuamua.